Tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 liko tukio kubwa ambalo linaenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Jina langu naitwa Apostle Justin Semba. Najua ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukaongea msituelewe, lakini kuna vitu vingine ambavyo tutaongea tu direct, imradi tu muweze kutuelewa. Wako watu wengi ambao katika nchi hii ya Tanzania wamekata tamaa sana, wamevunjika moyo. Kuna namna ambavyo kuna watu wamepitia magumu sana kiasi kwamba wanahisi kama Mungu hayupo. Nikizungumza hivyo, unaweza wewe unayenisikiliza hapa usiwe ni miongoni mwa hao watu waliopitia magumu, lakini wapo watu ambao wamepitia magumu. Kwa mfano, wale watu ambao walikuwa wakipigwa wakati wanadai haki ya kutaka kuabudu katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Bila shaka unaweza ukaona ni namna gani ambavyo machozi yao na zile damu ambazo zilimwagika pale, unaweza ukaona kama ni kitu kidogo sana, lakini mbele za Mungu damu ndio uhai. Damu huwaga inaongea mambo, damu huwaga inanena. Unaona kabisa kwamba kuna klipu fulani ambazo ziliweza kuachiwa kwenye mitandao ya kijamii, mtu anapigwa na polisi kashikilia bomba, lakini yule mtu kwa imani akawa achili ile bomba, lakini ananena kwa lugha. Wewe unataka uniambie mtu kama huyo Mungu atamwacha asimsikilize kile ambacho anakitaka? Si kweli. Kama utakuwa una jicho la kuona mbali, nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba katika anga la Tanzania kipo kitu ambacho kinaendelea. Ukitaka uamini kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, watu wa uaga wanasema kwamba mwezi wa 9 ni mwezi wa kukumbukwa, September to remember. Yaani ni mwezi fulani ambao kuna matukio yatatokea ambayo ni lazima utakumbuka tu katika maisha yako. Yawe ni matukio ya baraka, yawe ni matukio ya huzuni, hayo yote kuna wakati fulani ambapo Mungu huwaga anaachilia furaha, lakini katika furaha pia adui huwaga naye anaachia mambo fulani ambayo yanaweza yakawa yanakuhuzunisha sana. Lakini kama utakuwa umefuatilia kabisa katika anga la Tanzania, kipo kitu ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa katika mwezi huu wa 9 nimefuatilia makanisa mengi sana nchi ya Tanzania yametangaza mfungo. Wengine wametangaza maombi ya siku 30, wengine wametangaza maombi ya siku 21. Lakini sio hivyo tu, ndani ya mwezi wa 8, mwezi wa 7, mwezi wa 6 yako makanisa kama ya Ufufuo na Uzima yaliweza kutangaza mfungo wa siku nyingi, mifungo ya siku 40, mifungo ya siku 50, kuna mingine ilienda mbali zaidi. Mimi leo sipo huko, lakini nataka niende nikakuoneshe kile ambacho kitatokea tarehe 9 mwezi wa 9. Nilipokuwa katika maono nalioneshwa ndege mmoja mkubwa sana, na ndege huyo alikuwa ameweka barua katika kinywa chake. Huyo ndege alikuwa ametua Dodoma na kuiangusha barua ambayo ilikuwa ni nyeupe sana. Na ile barua ilipodondoshwa katika mji wa Dodoma, yuko mtumishi wa Mungu ambaye nilimuona akiokota ile barua ambayo ilikuwa imedondoshwa na yule ndege. Na ile barua ilisomeka hivi ya kwamba machozi yenu nimeyaona, machozi yenu nitayafuta, ipo furaha inaenda kurejea. Nikawa namuona yule mtumishi wa Mungu wakati anaiokota ile barua akawa anauliza maswali, ni lini sasa utafanya hivi Bwana? Maana watu wanaumia, watu wanateseka, watu wanalalamika, watu wanahisi kama wewe haupo, hebu jidhihirishe. Nikawa naona mtu yule ni kama anaomba maombi fulani ya kwamba Mungu ajidhihirishe kama ambavyo alijidhihirishaga kwa Nabii Eliya. Tukumbuke kabisa kwamba Nabii Eliya kulikuwa kuna manabii wengine wa Mungu ambaye sio Mungu wa mbinguni. Basi Eliya akawaita wale manabii wa Baali akawaambia, basi leo na ijulikane ya kwamba Mungu yupi ni Mungu wa kuabudiwa, yupi Mungu sahihi ambaye anapaswa yeye kuabudiwa na kusujudiwa. Ndipo pale ambapo Mungu wa Eliya akadhihirika kwa moto. Mungu ameniambia tarehe 9 ya mwezi wa 9 liko jambo linaenda kutendeka katika nchi ya Tanzania. Hakuna mtu ambaye ataliamini hilo jambo. Na jambo lenyewe liko hivi. Wakati yule ndege ameachia ile barua na yule mtumishi kuiokota ile barua na kuanza kuyaongea yale maneno ambayo kana kwamba anahisi Mungu anachelewa. Mungu, nikasikia malaika